Hii nikaandika na jina langu. Kwa kweli niliona mambo yamebadilika. Sasa hivi naona mambo yamebadilika. Nyosha mkono nione pale ulipo, maana kila jambo tunapolifanya Mungu anafanya kitu. Amen, amen. Kwamba siku hiyo tumeandika pale chini kwenye ardhi, tukaandika majina yetu matatu na tukafuta, tuliona vitu Mungu vimetendeka kwenye maisha yetu. Nyosha mkono. Aha. Aha. Nyosha kabisa nione juu hivi. Aha. Aha. Alafu simama hapo tuambie sasa kwa kifupi kwamba mimi Mungu ametenda hili baada ya kufuta lile jina. Aha, kwenye kile kitabu nilichofuta cha hukumu nimeona moja, mbili, tatu. Tusaidie maiki sasa hapa. Nataka tusikie shuhuda kwa ufupi sana. Kwa ufupi? Kwa ufupi sana. Tusaidie maiki huko rafiki yangu sana. Kwa ufupi sana. Yaani angalau hata dakika moja moja inatosha. Sawa sawa. Maana muda wetu umetuacha sana na tuna ya kujifunza mengi. Sasa unaweza ukasimama uliokuwa umenyosha mkono. Tunaanzia hapa. Kwamba mimi kwa kweli siku hiyo tumeandika pale chini na jina nikalifuta. Kwa kweli nimeona mabadiliko ya moja, mbili, tatu. Karibu hapa hivi sasa dada yangu. Aha, unataja jina lako afu unasema nini Mungu alifanya baada ya kuandika pale chini yakafutika mambo. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Esther Faustini. Nyumbani ni hapo Mpogoloni, ila kwangu ni Mkuyuni.
Asante sana.
Ile siku tulioandika majina nikaweka na sahihi, nikawa nimefuta. Baadaye nilikuwa tumeomba yale maombi. Kwa kweli namshukuru Mungu, kwa mimi binafsi nilifunguliwa.
Ulifunguliwa.
Ndiyo, alafu dada yangu huyu alikuwa ni mgonjwa sana, alikuwa nyumbani kwa mama.
Asimame dada yuko wapi?
Namshukuru huyu hapo.
Asimame. Simama dada. Simama. Mshukuru Mungu, mshangilie Bwana Yesu.
Namshukuru Mungu kweli.
Aha. Aha.
Niliomba nilipokuja kutoka hapa nikawa nimepita pale nyumbani kumuona, akaniambia anaendelea vizuri, na sasa nazidi kushukuru Mungu azidi kutusaidia na kutupigania.
Ndiyo. Ameamua na yeye kuokoka baada ya kuandika sahihi.
Ameamua ku.
Mshangilie Bwana. Kwa hiyo unaweza ukashangaa una ndugu yako haokoki, kumbe alishawekwa kwenye kile kitabu. Sema ndugu zangu walio kwenye kitabu, awe mme, awe mke, awe babu, awe bibi, leo tunaweka sahihi mpya. Asante sana. Karibu mzee. Tumsikilize kwa ufupi baba yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi napenda niseme kwa nguvu ya Mungu, Mungu amenitendea jambo.
Aha. Aha.
Jambo alilonitendea mimi watoto wangu.
Aha. Sogea kidogo hivi baba. Aha.
Watoto wangu kwa mwaka mzima wa mwaka jana
Aha. Ongea hapo hapo. Ndiyo, hapo hapo, simama hapo hapo sasa hivi hivi.
nimekuwa sina mawasiliano nao na watoto wangu.
Hukuwa na mawasiliano na watoto wako. Ndiyo.
Sasa nikawa najiuliza ni kosa gani ambalo mimi nimewatendea, lakini kila nikipiga simu hawapokei.
Aha.
Mtandao unaniambia namba haipatikani.
Mtandao unasema namba haipatikani.
Sasa
Wangapi wanatafutaga watu sahihi wanaambiwa namba haipatikani? Nyosha mkono. Naona kumbe shetani anafunga namba isipatikane. Sema leo namba itapatikana. Ya yule bosi, ya yule mtu sahihi, itapatikana kwa jina la Yesu. Aha.
Basi nilichokishuhudia siku ya maombi ya jioni hiyo, nilifuta majina ya watu fulani fulani nikawaandika.
Ndiyo. Ukawaandika. Maana tulisema kwamba uandike hata kama ni mume wako muandike. Nafikiri hata huyu mama Deni alimwandika dada yake.
Na mimi
Tulisema kama ni mtoto wako muandike, kama ni kaka yako muandike, ni nani muandike. Ukaandika majina ya watu fulani fulani.
ndio.
Aha.
Basi nikamalizia huyo mtoto wangu Ebeneza, nikamwambia wewe kama umeshikiliwa na mashetani au wachawi au waganga wa kienyeji, mimi nakukomboa kwa kupitia mimi mwenyewe, ninakuandika jina na ninakutoa huko toka.
Ndiyo. Aha. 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 Ah!
Nikaweka na sahihi ya kizungu.
Imani kali. Akaweka sahihi ya kizungu. Wewe uliweka sahihi ya namna gani? Ya Kikerewe. Mshangilie Bwana Yesu. Akaweka sahihi ya kizungu.
Basi Jumatatu,
Bahati nzuri amepita shule kidogo. Aha.
na ilikuwa ni Jumapili hiyo, lakini kesho yake saa Jumatatu muda wa saa 3 usiku nikasikia Ebeneza mwenyewe ananipigia simu.
Ndio. Ndio. Anapiga simu. Shangilia Bwana Yesu. Dawa ni ndogo tu, unamwandika. Amen.
Hayo ndiyo niliyoyashuhudia.
Mungu akubariki mzee wangu. Mshangilie tena Bwana Yesu. Shangilie tena Bwana Yesu. Sasa unaanza kuona maneno hayo.
Anasema alivyoandika akaweka na sahihi ile ya kimombo, mambo yakaenda sawa sawa. Alikuwa anapiga simu anaambiwa hapatikani, sasa wakamtafuta wenyewe. Sema Bwana Yesu, kwa sahihi niliyoiweka siku ile, waanze kunitafuta, ajira initafute, kazi initafute, uchumi wangu imarike kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Twende kwa yule mama pale sasa. Ndiyo, twende kwa yule mama pale. Twende mama, angalau kwa ufupi sana, muda wetu umekwenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Wewe unawaisha mic rafiki yangu.
Haleluya, haleluya.
Ah, sio wewe. Unampatia mwenye mic anataka kuongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya
Ya kuweka sahihi na kufuta majina.
kuweka sahihi kufuta majina.
Ndiyo.
Nilikuwa na mwanangu alifanya mtihani mwezi wa 12. Alikuwa darasa la 4 kupanda darasa la 5.
Ndiyo.
Matokeo yalipotoka jina lake halikuwemo.
Halikuwemo jina lake.
Kaenda mpaka shuleni. Mwalimu akasema unasumbuka tu wewe mama. Amerudishwa, hatujamrudisha sisi.
Amerudishwa nyuma.
Nyuma anarudia la 4. Tangia mwezi wa kwanza mpaka wa pili, siku ya kufuta majina. Nikamwandika na yeye jina lake.
Ukaliandika ukasema nakufuta urudii.
Nakufuta urudii. Siku ya Jumatano akaitwa mle darasani.
Akaitwa darasa la 5.
La 5, wanafunzi wakasema Nixon tu amerudishwa. Wakaandika mko wa pumbavu amerudishwa na nani?
Ya. Shangilia Bwana. Amen. Amen.
Mpaka leo wakaambiwa mwambieni aje aingie darasa la tano.
Akaingia darasa la 5.
Yuko darasa la 5.
Yuko darasa la 5 na jina limeonekana. Shangilia Bwana Yesu. Amen. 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 Waambie mwaka huu mtaisoma namba. Ehe. Niliona mkono mwingine wapi? Ila walikuwa hujatoa mkono. Umesimama tu. Ulitoa mkono? Labda ulitoa hivi. Ulinyosha kabisa. Niliona neema, wewe sijakuona. Haya, twende kazi. Kwa kifupi sana.
Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilishukuru wakati siku ya kufuta majina hapa Kwenye ardhi.
kwenye ardhi.
Wanipigia, nilikuwa nawapigia wanangu sijasalimia naye, alikuwa nimemaliza miezi 2. Siku hiyo nilipofika tu nyumbani akanipigia simu.
Akakupigia simu.
Nikawasiliana na wanangu. Na mimi nikajisikia imani.
Safi sana.
Na katika na biashara yangu nilikuwa nawekesha mzigo naweka, wananikopa. Sasa hivi tangia siku hiyo nafika kumwaga tu na
Hakuna kukopeshwa tena. Huyo ndiye Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuliandika majina matatu, katia muhuri. Tukasema tulivyoandika ndivyo imeandikwa. Sasa kila kilichokamatiliwa lazima kiachiliwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sema Bwana Yesu, na mimi wanitafute. Wanitafute. Watu sahihi wanitafute. Mema yangu yanitafute kwa jina la Yesu. Yaani hapa sisi tulikuwa tunafanya utafikiri tunatania kama vile tunacheza tu, lakini ndivyo Mungu anafanya. Ndivyo Mungu anafanya nini? Hujaelewa. Karibu na wewe sasa. Twende haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na tena ni mwaminifu.
Ndiyo.
Kipindi tunafuta hii nanili, tunafuta majina kwenye ardhi
Ndiyo.
Siku moja ilikuwa kama mwezi wa pili, mdogo wangu alikuja kunitembelea. Baada ya kurudi kazini kwake, alikuwa anaenda Muleba, wakapata ajali.
Ndiyo.
Waliopata ajali walikuwa wawili, kwa gari la private.
Ndiyo.
Mmoja akafa hapo hapo, lakini mdogo wangu hajaumia hata kidogo.
Hata kidogo.
Ila siku ya kufuta nilifuta mauti.
Ulifuta mauti, ukamwandika jina ukafuta na mauti.
Nikafuta, maana nilikuwa nikiomba ile roho tu yani
inakuja kwamba kuna mauti.
Kuna mauti.
Ukamwandika.
Nikamwandika.
Amesafiri mwenzake akafa pale pale.
Pale pale.
Yeye akatoka salama.
Amina.
Hata bila mchubuko.
Amina kabisa.
Jamani, una wivu wa kigeregere kweli?
Lakini pia nishukuru Mungu kwa jambo jingine. Nilikuwa nimefyatua tofali toka mwaka 2017.
Umefyatua tofali tangu 2017.
Zilikuwa hazijajengwa.
Hii ni 2021 hazijajengwa.
Mwambie jirani yako, na wewe vipi?
Lakini Mungu ni mwaminifu, zilijengwa toka Januari.
Tangu Januari zikajengwa.
Amina.
Sasa hivi unamiliki kama mjengo, sio kama mjengo, mjengo. Tulisema mwaka huu tunajenga, sivyo? Tunapanda na ndege, sivyo? Hey, aliyeng'ang'ania ufunguo wa nyumba yako lazima uachie. Mwambie achia, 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 achia. Achia. Jumapili nilikwambia ukikaa kwenye kiti chako ukae kwenye mkao wa Prado. Sijaona umefunga mkanda. Umefunga mkanda vizuri? Hujamwambia abiria wa nyuma yako kwamba shika mkanda vizuri, funga mkanda vizuri. Amen. Unakaa kama vile uko kwenye Prado. Imani chanzo chake ni kusikia, si ndivyo hivyo? Chanzo cha imani ni kufanya nini? Sasa naona unapokaa hapo umekaa kwenye imani, yaani hicho kiti cha plastiki usikione kiplastiki. Angalia uko kwenye kiti kile cha VX. Amen. V8. Sawa sawa. Wewe haijui kama fedha inatoka wapi, mimi sijui. Ila najua mbingu zina gari lako. Imeandikwa mbinguni yako magari elfu elfu ishirini, maelfu elfu. Sasa inawezekana kwenye maelfu elfu na la kwako liko. Amen. Amen. Sema Bwana Yesu, hiki kiti sicho cha kawaida. Sicho cha kawaida. Sicho cha kawaida. Sicho cha kawaida. Kwa jina la Yesu. Ni kiti cha mafanikio yangu. Amen. Niliona kule mkono mwingine nyuma. Ni kwa Kurwa pale. Siende pengine ni Kurwa alikuwa amenyoosha. Ulikuwa unataka kumsemea mzee. Mzee amesema. Asante sana, mshangilie Bwana. Hallelujah. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa hebu weka hapo kwa wimbo kidogo. Weka hapo kwa wimbo kidogo. Alafu usimame kabisa. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu na mimi wa kwangu naona unakuja muujiza wangu. Wow. Unacheza kistaarabu, kistaarabu. Ongeza makofi na vigelegele. Muda wetu hautoshi tungeendelea kumsifu Bwana. Mwambie Bwana wewe ni Ebeneza kwangu. Mwambie Yesu wewe ni Ebeneza kwangu. Yaliyoshindikana kwa wana, iwe kwa hospitali, iwe kwa waganga wa kienyeji, kwako yanawezekana. Mshangilie Bwana Yesu tena. Amen. Amen. Sasa tunaendelea sasa. Ndio, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mshangilie Bwana. Chapia Bwana Yesu makofi. Chapa makofi kwa ajili ya Bwana. Shangilia Bwana Yesu. Nilitegemea umesimama unamshangilia Bwana. Kaa kwenye kiti. Aisee, mtu wa Mungu alivyo. Hebu simama tumshangilie Bwana. Shangilie Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Pigia Bwana Yesu makofi. Chapa makofi kwa ajili ya Bwana. Chapia Bwana Yesu makofi. Piga makofi na vigelegele. Amina. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana sana. Wangapi wanafurahia pamoja na mimi?
Sogea hivi.
Amina. Mungu awabariki sana. Naona
Sogea huku. Sogea huku. Kushoto kwako huku. Kwa inavuta maji.
unajua furaha ikizidi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo hukutarajia alafu unapolipata furaha inazidi. Bwana Yesu asifiwe. Umeona upande wangu wa kulia nina dada yangu pale mpendwa, nina binti yangu pale kati, yule ni mama yangu mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Na mbele yangu kuna mchungaji wangu, mchungaji Sopa mpambanaji. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ninamshukuru mchungaji kwa maombi yake, ameendelea kupambana kila itwapo leo.
Nalishukuru kanisa pia na wale wote ambao mlikuja hospitalini, japokuwa hamkuweza kubahatika kuingia kwenye ile wodi, maana nilikuwa nimewekwa kwenye wodi ya chumba cha wagonjwa wa nani waliozaa kwa operation, lakini mimi sikuzaa kwa operation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu yote yanawezekana. Asikuambie mtu kwamba umri umeenda, viungo vimekomaa, kwa Mungu huwa hicho hakipo. Hebu piga makofi kwa ajili ya Bwana. Kwa Mungu vyote vinawezekana. Oh, sijui umri wangu umeenda, mimi ngoja niende shortcut, nitaolewa na umri gani? We tulia kwa Bwana. Kwa Mungu kila kitu kinafanya nini? Kinawezekana. Tunachotafuta sisi ni utukufu kwa ajili ya Bwana. Hatutafuti utukufu kwa ajili ya wanadamu. Ninamshukuru Mungu sana sana. Ilikuwa siku ya Jumapili tarehe 24. Nilitoka hapo nyumbani na mume wangu tukaenda hospitali. Mama akasema twende wote, nikamwambia wewe baki tu. Nikamwambia sibebi beseni. Nabeba kapeti langu kwenye mkoba wangu. Tukatembea tukakutana na mama Zemle, tukapita hapo kati kwa kati hapo. Akasema unaenda wapi? Nikamwambia tunatembea tembea tu. Bwana Yesu asifiwe. Sikumwambia kwamba tunaenda hospitalini. Tulipofika kule nikamwambia fuata sasa mabeseni. Wakiwa wanakuja njiani uchungu umeanza, nikamwambia mko wapi? Tuko njiani tunakuja. Nikamwambia mbona mnachelewa? Mimi nataka hilo beseni. Bwana Yesu asifiwe. Maana siruhusiwi tena kunyanyuka hapa nilipo wala kutoka nje. Nikiwa pale pale uchungu unaendelea, ilibidi nichukue simu nimpigie mwa Loida nimwambie ampelekee aje amwambie mchungaji kwamba mimi niko leba. Kipindi natuma ujumbe nilikuwa niko leba, nipo kitandani, uchungu unaendelea kusokota. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mchungaji anaendelea, nikamwambia andika kimeseji, nenda ukamwambie mimi niko leba. Naona alikuja hapa akamkuta mama Isaya. Mama Isaya naye alikuja kumpa kwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lakini namshukuru Mungu nilijifungua salama. Ilikuwa kwenye saa 10 nilienda nikajifungua saa 3 usiku. Na nilimwambia Mungu kila siku kwenye maombi yangu, sihitaji kuumwa na uchungu wa muda mrefu. Nahitaji nikitoka nyumbani nikienda leba nijifungue. Mimi sitaki kwenda kwenye chumba cha mama ngojea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaweza. Kwa hiyo nilipofika nikaingia leba moja kwa moja kwenye kuanzia ile saa 10. Kumbuka walifuata mabeseni na nini kwa mpaka ile kwenye saa 11. Mtoto wa kiume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa salama namuona mtoto wangu.
Amen. Amen.
Wakanipa kabisa, akasema umezaa mtoto wa kiume na mimi namuona, nikawa makini.
Amen.
Lakini mtoto hakulia. Nikaanza kujiuliza, Mungu, na huyu tena? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nilikuwa nahangaika sema, na huyu tena safari hii ni nini? Baadaye wakawa wanamshughulikia shughulikia, niko makini kuangalia hapo. Hivi salama, lakini hapo mbona sijasikia analia kama wenzangu? Si unajua mle ambapo kila mtu mwingine yuko hapa, mwingine kitanda hiki. Unasikia tu huku mtu amepushi, katoto kanalia. Mbona wa kwangu nimepushi lakini hajalia, kwa sababu gani? Nikasema haiwezekani, hata kama aliye asilie, huyu ni mzima katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wakaniacha. Nilikuwa nimechanika kidogo, wakawa wameendelea pale kushughulikia mtoto, baadaye wakanishona. Nimewaona kabisa wananishona kale kamshono, wamemaliza. Sasa aje anisafishe, nikamwambia SNS, mbona nasikia kuishiwa nguvu? Nilikuwa naona taa zinazima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani naona kabisa ninaufahamu, naambia nesi, nahisi kuishiwa nguvu. Nikaona taa zilikuwa zinaangaza mle ndani, nikaona zinaanza kufifia hivi, zinafifia taratibu. Zilivyofifia zikazimika, mimi tena sijui, sina habari. Kumbe wanaposema mwanadamu akifa ni amekufa bwana, hatuna mawasiliano tena chini ya jua. Kwa kweli nilikuwa sijui kinachoendelea duniani. Hata wanaponiambia kwamba waliniwekea mipira puani wapi, mimi sijui. Wakati nimekuja kuzinduka ile saa 4, wameingia mle ndani kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, na wauliza mnaingiaje huku leba? Mimi nilikuwa najua bado niko leba. Mnaingiaje huku leba? Ananiambia kwani huku ni leba? Huku ni chumba cha wagonjwa mahututi. Huoni hizi mashine za kupumulia? Nikamwambia kwa hiyo mimi nilikuwa napumulia mashine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dokta alipita akasema mimi unanijua? Nikamfahamu, fahamu zilikuwa zimeshafika. Nikamwambia wewe nakufahamu, ni Dokta Kweyamba. Basi wakajua kwamba huyu ameshazinduka. Maanake hata madokta wenyewe walikuwa wamefika mahali wamekata tamaa. Wakasema huyu sasa tunasubiri tu kukusanya kupeleka mochwari.
Maanake mtoto alikuwa sehemu yake na mimi niko sehemu yangu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu pamoja na maombi ya Betheli wakiungana na Musa ambaye ni sofa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyewavusha wana wa Israeli ndiye aliyenivusha mimi.
Amen.
Na mtoto wangu anaitwa Daniel.
Amen.
Byarugaba.
Mtu wa nguvu.
Daniel Byarugaba Andrea.
Mtu wa nguvu.
Kwa Wahaya wanajua Byarugaba maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Naona mmepunga mkono. Eti maana yake ni nini?
Mtu wa Mungu.
Yaani vyote ni Yaani vyote vilivyofanyika ni vya Mungu.
vya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Havikuchanganywa na dawa wala kamzizi. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu.
Hebu lete huyo mtoto waone hapa.
Ni Mungu.
Nataka ujengeke na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha tule tumisimamo tule. Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hebu funua haka kauso wamuone kabisa. Toa.
Una maneno wewe. Shangilia Bwana Yesu kama una wivu.
Kwa hiyo
Amen.
kwa Mungu jamani yanawezekana.
Amen.
Ehe. Hebu acha tule tumizizi twa ajabu ajabu. Na wewe kijana, hebu tulia kabisa katika Bwana Bwana. Ili unaposimama kudai haki yako, Mungu atafanya. Lakini kama unadai haki wakati pembeni unakona kona, Mungu hawezi kutenda. Mi leo ningekuwa kaburini. Mama yangu alichanganyikiwa. Alinyang'anywa nguo zote unapomuona, akabakia yule usiku amebaki na kagauni tu. Maana nguo zote zimeishia, nguo hazitoshi. Yaani usiku ule wamekaa hapo nje hapo naambiwa, maana sasa mimi sina habari tena kama kuna mambo yanayoendelea duniani. Amekaa hapo nje, anasema hivi nimetoka Songea kabisa. Kumbuka ametoka Songea kabisa Mbinga huko. Amekuja kwa ajili ya mtoto wake apate mjukuu. Alafu anakuja hapa mama mtoto anatakiwa aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu kidogo eh? Alichanganyikiwa, lakini katika Bwana alimtia nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nisiseme mengi sana maana muda wetu umeisha, ila sasa ninayo shukrani.
Amina.
Na Danieli naye anaija ataleta 50,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya ujenzi.
Shangilie Bwana Yesu tena.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Ila naomba kitunga kidogo, mchungaji nisamee kidogo. Naomba kitunga. We ambaye unaona umefurahi kabisa pamoja na mimi. Najua mnanijua, tumekuwa kwa muda mrefu. Mimba ya 4, lakini mtoto niliyebahatika kupata ni Daniela. Ile sikukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. 2019 mnakumbuka kwamba nimezika mtoto wa miezi 8. Hata watu nikiwa nikipita njiani tunaosali nao kabisa wapendwa. Yesu anaombea wengine, mbona yeye mwenyewe ameshindwa kujiombea? Nikaambia Mungu, kwako hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo hata wewe jaribu unalopitia, haijalishi unapita katika kudharauliwa kiasi gani, haijalishi hata kwenye ndoa kuna misukosuko upande wa ukweni wapi. Mlinipa socks kipindi fulani, nikamwambia Mama Nyonge, hizi socks wala usijali, atakuja mwingine, Mungu atamleta mzuri zaidi. Na ndio sasa hivi anavaa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimwambia Mungu hizi socks lazima zivaliwe na mwanangu kwa sababu alipewa mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kupeleka kwa mtu mwingine. Yaani hizo zitaendelea kubaki sandukuni mpaka mtoto wangu atakapozaliwa. Kwa hiyo sikukata tamaa, nilikuwa bega kwa bega kupambana.
Amen.
Kwa hiyo hebu na wewe pambana. Sasa wewe ambaye umefurahi, unamshukuru Mungu pamoja na mimi, hebu tuungane basi kwa kidogo ulichokuwa nacho. Wakati huo tuwekee basi chochote kile ulichokuwa nacho, tuungane pamoja.
Mungu ni mwema. Umesema mimba ngapi zilitoka?
Mimba ya 4, mimba 3 zilitoka.
Tatu. Mimba tatu zilitoka. Wa nne ndio huyo.
Wa 4 ni Daniel ambaye alipenya katika tundu la simba.
Wangapi wanakumbuka zile nguzo? Wangapi wanakumbuka wakati nashughulika na nguzo? Nyosha mkono namna hii. Na wangapi walijibiwa kutokana na nguzo? Nyosha mkono juu. Wangapi hawakujibiwa kutokana na nguzo? Nyosha mkono juu. Kwa hiyo wote mlijibiwa. Mungu awabariki sana. Basi twende kwa haraka maana muda wetu unatuacha.
Naomba basi usimame angalau kwa muda mfupi. Wewe ambaye umefurahi pamoja na mimi na wewe unataka muujiza, Mungu akutendee jambo hili.
Mwambie Bwana najiconnect na mimi naomba muujiza. Wow. Wow.
Asifiwe.
Amina.
Wale waliowapeleka kwenye tundu ndio walioungua. Sasa na wale waliokunenea wewe ndio watakaoaibika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata wale ambao hawakutarajia kuona.
Amen.
Hata kama ni upande wa ndugu zako, kipindi nimefiwa hata mke wangu sikumuona. Hata sikuona simu kwamba pole mwenga wangu, Wasukuma wanasema. Ila kipindi hiki nimejifungua, ametafuta nauli kwa hali na mali kuja kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kweli.
Watakuja kushuhudia.
Amen.
Wakabidi waanze kukagua, hivi ni salama? Salama. Mbona yuko ana nguvu tu. Hakuna sehemu palipobomoka. Sijui nini wanasemaga nini ugonjwa wao ule?
Bwana Yesu asifiwe.
Ugonjwa wa mwizi. Hatuna mwizi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaibaje mtoto wako? Bwana Yesu asifiwe. Aibe mwili wake.
Na.
Hakunaga mwizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani damu ya Yesu inatosha. Mungu akubariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbuka siku moja nimekaa kikao na mke wangu na huyu na mume wake. Ilikuwa ni shida. Mwanaume anamwambia uwezo ukazaa bila kunywa dawa. Mimba ya kwanza imetoka, ya pili imetoka. Ilipokuja kufuata ile ya tatu ilikuwa ni shida sana. Nikamwambia ninachokiona sasa watoto watakuwa ni dabo dabo, sije ukashangaa. Kabla huyu hajaanza kutembea anajivuta na makalio, anafuata kwa mwingine. Naikumbuka hiyo kauli, sijui kama anaikumbuka yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu ni miaka iliyopita, mume wake anamwambia mchungaji wako anakudanganya, yeye ana watoto, wewe utabaki hivyo hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sio kama unaelewa vitu hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa ilipokuja kutoka hiyo ya tatu iliyofuata ikawa ndio shida kabisa. Sema tunaona. Maana ilikuwa ni ya miezi kama 8, 8 9 8. Kwa hiyo ni mtoto kabisa kamili wa kike. Sasa naona hili ni mchango kabisa. Nakataa kunywa dawa nakwambia. Kaja kuzika hapo kwa mabango. Sema wengine wanahamia kwa nyumba natangulizaga vyombo, mimi natanguliza mfu. Tukakutana maneno ya hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu yuko. Mungu wa majawabu yupo. Mwambie jirani yako usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Wanaosema leo haiwezekani, kesho ndio watakuuliza imewezekanaje. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa kwa hilo neno nasema mama mkwe alikuja kushuhudia, maana yake kuja kushuhudia. Hivi kweli wanazanga bila hata kunywa dawa? Kama mwanzoni anatumiwa nauli, akatafuta nauli kuja kushuhudia kweli amezaa bila kunywa dawa. Akazaliwa Danieli bila kunywa dawa. Ndio tarehe 7 mwezi wa 3. Na siku moja utaniuliza ushuhuda. Mchungaji, tuambie ushuhuda ile tarehe kwa nini? Alafu nitakupa ushuhuda wa tofauti. Ndugu, imefika wakati mimi namuogopa Mungu. Nafanya nini? Yaani inafika wakati, inafika kipindi namuogopa Mungu. Sio kama namuogopa namna gani? Matendo yake anayoyatenda yanatisha. Amen. Amen. Tunaelewana vizuri? Na kutolea tu haya, watakuja wenyewe wenye ushuhuda watashuhudia. Bahati nzuri mama Irene ndiye alimpatia mwingine na namba yangu ya simu. Ni nesi mwenzake. Tusikilizane vizuri. Ni nesi mwenzake. Wakapima hapa mtoto akakuta ini lina usaha hapo hospitalini. Mtoto wa miaka kama 4. Ikabidi wampe rufaa, na rufaa alimpeleka ni Diki. Eti Diki, ulipeleka hospitali gani? Ile jirani yako. Na wapi? Kamanga.
Mwanza Kamanga.
Asante sana. Kuna vipimo pale wanapima hospitali kubwa nzuri kidogo. Wakaenda kupima wakamwambia sio usaha, tunaona ini lina uvimbe. Ini lina nini? Alafu uvimbe unaonekana ni mkubwa kwenye ini. Ndio maneno akamwambia sasa angekuwa ni mkubwa tungemfanyia operation. Lakini huyu inabidi tumpe rufaa aende Muhimbili. Yule mama anampigia jioni simu kwamba tuombe, yule dada atakuja tu, nafikiri siku moja atatoa ushuhuda hapa na mtoto wake. Akaniambia mchungaji, yani unajua naongea na mtu ambaye amechoka sasa. Amekata tamaa sasa. Anambia mchungaji, ukimwona mtoto tumbo ni kubwa hata kuna hali, yani tumbo limejaa. Na hapo alipo hata msalani haendi. Unaona maneno hayo? Tumbo limefanya nini? Limejaa. Yaani limekuwa kubwa. Nikamwambia hilo tu. Mbona jambo dogo sana hilo kwa Yesu. Unajua mtu unaongea naye kama unampa matumaini, lakini anaona kama vile unamfariji tu.
Nikamwambia ungeniambia mapema, hilo jambo ni dogo sana. Kwa Bwana Yesu ni dogo mno. Sasa yeye ni Mkatoliki, kabidi nianze kumjenga kiimani. Kaanza kumjenga kiimani. Bahati nzuri ni nesi anayejua mambo haya. Kumbe naye mtoto wa kwanza ashawahi kufa. Sasa huyu naye angeondoka ni wa pili. Naona maneno hayo. Nikamjenga kiimani, nikamwambia mtoto unaye hapo? Akasema nimemwacha hospitali yuko na shangazi yake. Mimi na mtoto mdogo ibidi nije sehemu kwenye kambi. Nikamwambia tunaomba sasa, utashangaa kesho utakachokutana nacho. Usiku tukaomba naye kwenye maombi kwa njia ya simu. Sema simu yangu anayo, ningekusomea zile message alizozituma yeye. Kesho yake ananipigia simu anasema, Mungu mchungaji, Mungu anaweza. Nini? Akasema tumbo la mwanangu lilikuwa limeshajichora, lakini nimekuta tumbo limesinyaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja mwenyewe hapa, atakuja atatoa ushuhuda mwenyewe. Bahati nzuri ni nesi anayejua hayo mambo. Nafikiri mpaka sasa hivi bado wako Mwanza, kama sijui, kama sijakosea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa kuna msiba ulitokea hapo jirani yetu kwa kina Paulo. Kwa nimeenda pale jioni, niko msibani nikaongea naye. Niambia mchungaji, hapa tunasubiri kipimo hiki kimoja. Hicho kipimo kikitoka ndio tunaenda Muhimbili. Niko tu pale msibani nikamtania nikamwambia kitu kimoja. Hiyo fedha ya Muhimbili leta tujenge kanisa. Mungu ameshamponya mtoto. Sio kama tunaelewana. Nikamwambia hiyo, eti mchungaji. Yaani hapo sasa ka imani kameshakuja hapo. Eti mchungaji, nikamwambia tayari Mungu ameshafanya operation. Mungu ameshafanya nini? Yaani huyo mtoto ni mzima. Hakuna operation ya Muhimbili. Eti mchungaji, kwa kweli hapa inabidi tujenge kanisa. Leo asubuhi anatuma, baada ya kile kipimo ananitumia message. Anambia mchungaji, niliambiwa niende Muhimbili, hakuna cha Muhimbili tena.
Yesu.